Somo letu nasema vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Hilo ndilo somo letu ambalo nimekuwa nikilifundisha takriban sasa karibu mwaka wa pili sasa naendelea kufundisha. Na mpaka Biblia yetu hii imegawanyika katika vipindi vikuu saba ambavyo tunaita ni vipindi vya uongozi wa Mungu. Mpaka sasa tumeweza kuangalia vipindi vitatu, ikiwa na maana kipindi cha kwanza kipindi cha mwanzo, ikiwa na maana kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani, ikiwa na maana kile kipindi cha tatu ni kipindi cha uongozi wa sheria. Kwa hivyo viko vipindi vikuu vitatu mpaka sasa ambavyo tumeendelea kuviangalia kati ya vipindi vile saba, ina maana mpaka sasa tupo kwenye kile kipindi cha tatu. Na katika kipindi hiki cha tatu pia kimegawanyika katika sehemu kuu saba ambazo pia ndizo ambazo tumekuwa tukiangalia, ambacho sehemu ya kwanza tunasema kipindi cha uongozi wa Musa chini ya sheria. Tukaangalia kipindi cha pili uongozi wa Yoshua chini ya sheria. Tupo kwenye kile kipindi cha tatu. Huwa unafanya marejeo kwa sababu unajua kuna wengine ndio wanatufuatilia kwa mara ya kwanza. Kumbuka ujumbe huu sio tu wewe uliopo hapa unaofuatilia, bali kuna watu katika sehemu kubwa za ulimwengu huu, katika nchi yetu na nje ya nchi yetu hii, katika mabara mbalimbali wamekuwa wakifuatilia ujumbe huu kwa namna mbalimbali na kutuletea mrejesho wa kile wanachokipokea kule walipo. Kwa hiyo wanapenda kurudia, kwa maana inawezekana mtu ndio mara yako ya kwanza. Kwa hiyo kipindi cha chini ya sheria kati ya vipindi saba, nacho tupo kwenye kile kipindi cha tatu au sehemu ile ya tatu ambayo nasema uongozi wa waamuzi chini ya sheria, kuanzia Waamuzi sura ya kwanza mpaka Samueli wa kwanza sura ya 11, pale ambapo uongozi wa waamuzi unapokoma na kuanza uongozi wa wafalme, ndipo kipindi cha uongozi chini cha uongozi wa sheria chini ya waamuzi kinapokoma na kuishia hapo. Na kwenye kipindi hiki sasa cha mgawanyo, sehemu hii ya mgawanyo wa kipindi hiki cha waamuzi, tumeweza kuangalia mambo yafuatayo. Sehemu ya kwanza tumeweza kuangalia kushindwa kwa wana wa Israeli kuwafukuza Wakanaani, na hiyo ndiyo mwandishi anaanza kutuletea, ndio kiini cha tatizo. Amina. Kiini cha tatizo ni kwamba wana wa Israeli walishindwa kuwafukuza wenyeji ambao waliwaacha wakawa miongoni mwao, na mwisho wa siku ndio tunaona mpaka hawa waamuzi au majaji wanakutokea ni kwa sababu ya hili. Na tuko kwenye ile sehemu ya pili ambayo inasema mzunguko wa mateso na ukombozi kupitia Waamuzi, sura ile ya 3 ule mstari wa 5 mpaka sura ya 16 ule mstari wa 31. Kwa nini mzunguko? Kuna mchoro wa mzunguko ambao nimekuwa nikiudisplay na hata sasa utaonekana huko hapo. Huo ndio mchoro wa mzunguko. Tunaposema mzunguko wa waamuzi unaanzia pale kwenye kuasi, wana wa Israeli wanapoasi, unakuja kwenye adhabu. Wanapoasi kuna sababu uasi unasababisha adhabu ya Mungu, na baada ya adhabu unasababisha mateso, yanasababisha wana wa Israeli kumlilia Bwana, na yale machozi yao Mungu anasikia machozi yao na kuwakomboa. Baada ya muamuzi husika kufa au kuondoka, wanarudia tena kwenye kuasi, ndio maana unaitwa mzunguko. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hichi sasa, katika mzunguko huu mpaka sasa tupo kwenye ile sehemu ya kwanza ambapo sasa tunawaangalia waamuzi wenyewe, na mpaka sasa tupo ile sehemu ya kwanza au A ambapo tunawaangalia waamuzi watatu, Othniel, Ehudi na Shamgar. Hawa ni waamuzi ambao wanatajwa kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 31. Na hapa tumekuwa tukiangalia yale mambo ya muhimu ya kujifunza katikati yao. Na jambo la kwanza ambalo tulijifunza ni kwamba kuwa makini katika ushirika wa kiroho na mtu asiye amini. Maana yake kuwa makini unapo katika maisha yako. Niliwaambia kwamba huwezi kuishi kwenye kisiwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi kwenye kisiwa chochote. Basi tunaishi pia kwa kuchanganyika na watu, lakini tunatakiwa tuwe makini pale tuna kwenye michanganyiko ya namna hiyo, kuwa na ushirika pamoja na watu wasioamini. Alafu jambo la pili tukaangalia uaminifu kwa waamini linapaswa kuwa tendo la kudumu, kwamba ule uaminifu wetu sisi kwetu sisi waamini unapaswa kuwa ni tendo endelevu.
Kama kuna kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa wakifanya, uaminifu wao ulikuwa ni wa kipindi kifupi tu. Wakati muamuzi husika anapokuwa hai, anapoondoka ule uaminifu ulikuwa unapotea. Kwa hiyo ule uaminifu unatakiwa uwe constant practice, iwe ni tendo la kudumu ambalo tunapaswa kuendelea nalo katikati ya maisha yetu. Na yote hayo tuliyaona kwa Othnieli. Lakini wiki iliyopita tulimwangalia Ehudi na kitu gani tunachojifunza kwa Ehudi. Tukakuta pamoja na mambo mengi kwa ajili ya Ehudi tulijifunza ushindi wa kiroho hauhitaji nguvu nyingi za kimwili, bali utii na hekima ya kimungu. Kwa maana kwamba tunachohitaji ni obedience na divine wisdom. Maana tunahitaji ule utii wetu na ile hekima ya kimungu ndio inatupa nini? Ushindi. Tunapopambana, tunapoingia kwenye majaribu mbalimbali, tunapopita kwenye vita mbalimbali, hatuhitaji kutumia nguvu. Biblia inasema silaha zetu si za kimwili. Amina. Kwa hiyo silaha basi kwenda sisi kimwili, bali tunapaswa kutumia nguvu, tunapaswa kuwa watii, kumsikiliza Mungu anafanya nini na kufuata ile hekima ya kimungu ndio inatutoa katika mazingira yale tulionayo. Sasa leo tunakwenda kumwangalia mwamuzi wa mwisho anaitwa Shamgar. Mwamuzi huyu sasa katika ile kundi la wale waamuzi watatu, katika ile sehemu ya kwanza tunamuona huyu anaitwa Shamgar. Shamgar ni mwamuzi ambayo niliwaeleza wale watu wa asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza, ni mtu ambaye maelezo yake ni mafupi sana. Ya maelezo yake yapo kwenye ule mstari mmoja tu. Mstari mmoja tu. Sasa unaweza ukafikiri pengine hakuwa na umuhimu mkubwa, lakini Shamgar alikuwa ni mtu mwenye umuhimu mkubwa na mwamuzi aliyefanya mambo makubwa sana. Mimi binafsi nikiwalinganisha na Othniel na Ehudi, namuona Shamgar akifanya jambo kubwa zaidi kuliko wengine. Amina. Kuna jambo ambalo linajitokeza kwa Shamgar. Unaona Shamgar ambalo linajitokeza kwake yeye binafsi peke yake, hana maelezo mengi sana, lakini Shamgar anaua Wafilisti 600 kwa mkono wake yeye mwenyewe. Sawa sawa. Waamuzi wengine walikuwa wana mobilize watu, lakini hapo unaona Shamgar yeye mwenyewe kwa mikono yake anaua Wafilisti 600. Kwa hiyo unaweza kuona Shamgar kuna mambo makubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ndani ya huo mstari mmoja, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya huo mstari mmoja tuna mambo mengi ya kujifunza kumuhusu Shamgar, huyu mwamuzi Shamgar, ndani ya huo mstari mmoja. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini kati ya hayo mengi kuna jambo moja kubwa ambalo tutakwenda kujifunza kupitia somo hili, kupitia huyu mwamuzi Shamgar, ni kwamba Mungu hutumia silaha zinazoonekana kuwa duni machoni mwa watu kutenda mambo makuu au mambo makubwa. Na tunaona kwenye ule mstari wa 31, Mungu anatumia zile silaha ambazo katika hali, katika macho na damu, katika ile hali ya kuona wakati mwingine zinaonekana kuwa ni duni, yani mbele ya watu wasioamini zinaonekana kama ni duni, zinaonekana wakati mwingine ni kama kichekesho, lakini kwa mambo makubwa sana. Sasa na ukitaka habari za Shamgar, ule mstari wa 31 unasema, tena baada yake huyu alikuwapo Shamgar mwana wa Anathi aliyopiga katika Wafilisti watu 600 kwa konzo la ng'ombe, naye yeye naye akawaokoa Israeli. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoeleza na ambacho mimi pamoja na maelezo mengi, pamoja na huyu mwenyewe Shamgar, kitu ambacho kimenistaajabisha sana ni kitu kinachoitwa konzo la ng'ombe. Konzo la ng'ombe, kwamba kutumia kifaa kinachoitwa konzo la ng'ombe na kuweza kuua au kuweza kuleta ushindi kwa kifaa ambacho hakihusiani na vita, ni jambo kubwa sana la kujifunza. Tuko sawa sawa? Tumezoea Watu wanapoenda vitani watakwenda na bunduki. Tumezoea watu wanapoenda vitani kama nyakati za zamani watakwenda na mikuki. Watakwenda na mikuki, watakwenda na sime, watakwenda na hayo yote. Lakini sasa tunaona kuna kifaa ambacho hakihusiani na vita, lakini kinasababisha maangamizo makubwa kwa Wafilisti. Amina. Kwa hiyo lipo fundisho kubwa sana hapa ambacho sisi kama sisi tunapaswa kukileta kwenye kwetu sisi kwenye Agano Jipya na tukajifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunaona Shemgala na hicho ndicho kitu ambacho Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa pili kwamba neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaoamini ndiyo nguvu ya Mungu, ndiyo nguvu yetu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo maana yake kuna mambo mengine ambayo kwa watu wanaopotea yanaonekana kwao ni upuuzi sana, hata wanapoyaangalia yanaonekana kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ndiyo nguvu yetu. Kwetu sisi ndiyo nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba silaha inayotumika ni silaha ambayo usingetegemea. Na katika, lakini pia Paulo kwenye Wakorintho pia anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 17, maana silaha za vita zetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo Paulo anarudia tena ile alisema kwenye Wakorintho wa kwanza juu habari ya neno la msalaba kwa wanaopotea, kwa wanaopotea ni upuuzi. Lakini kwenye Wakorintho wa pili tunaona Paulo anataja habari ya silaha, zile silaha za vita vyetu sisi zina uwezo hata kuangusha nini? Ngome. Sio za mwili, sawa sawa. Hazipo katika hali ambayo watu wengine wanaweza kaona ni kitu cha maana. Sasa binafsi niliposoma andiko hili lilipelekea kufanya utafiti. Ili konzo la ng'ombe ni nini? Sasa konzo la ng'ombe ni picha hiyo inaonekana hapo mbaoni. Hiyo ndio picha ya konzo la ng'ombe, kwamba konzo la ng'ombe. Sasa konzo la ng'ombe ni kifaa gani? Hicho ndicho kitu kilichonipelekea na ndio fundisho kubwa nilipata kuanzia pale, baada ya kwenda kuangalia hili konzo la ng'ombe ni kitu gani, kwamba konzo la ng'ombe ni neno lingine kwenye Kiingereza inaitwa ox goad au goads, kwamba ox goad au goads. Sasa ukienda kwenye neno goads, kwenye neno lingine konzo la ng'ombe ni mchokoo. Sawa sawa. Sasa mchokoo au konzo la ng'ombe tunasema ni kifaa chenye ncha kali kilichotengenezwa kwa mti. Sawa sawa. Hiki ni kifaa ambacho hakijatengenezwa kwa chuma, hakijatengenezwa kwa vitu ambavyo ni imara sana. Ni kifaa tu ambacho kimetengenezwa kwa mti. Chenyewe kimetengenezwa yani kwa mti, na kazi yake ya asili ya kifaa hiki hakikutengenezwa kwa ajili ya kupigana vita. Sawa sawa. Tangu Agano la Kale palikuwepo na vifaa maalum ambavyo au zana maalum za vita, japokuwa zinawezekana zikawa tofauti na nyakati za sasa. Nyakati za sasa watu hawaendi vitani wakiwa na mishale, hawaendi vitani wakiwa na mikuki. Nyakati za sasa watu wanaenda vitani wakiwa na bunduki, wanaenda vitani wakiwa na mabomu. Lakini nyakati zile walienda vitani wakiwa na mikuki. Ndio maana anaposema vaeni silaha zote za Mungu, unaona Paulo haelezei habari ya bunduki, anaelezea juu habari zile zana za silaha za kale ambazo zilivyokuwa. Palikuwepo na ngao, palikuwepo na mikuki. Hizo ndizo silaha ambazo zilikuwa zikitumika. Sasa hii ox goad au goads ni silaha au konzo la ng'ombe au mchokoo ni kifaa tu ambacho usingetegemea kwamba kinaweza kikasababisha madhara makubwa hivyo. Hata wao kwa wao wenyewe Wafilisti pengine hata wasingetegemea. Amina, eh? Hicho ndicho kitu ambacho kimenifanya niweze kuingia nifanye utafiti hii konzo la ng'ombe ni kitu gani, kwamba kilitumiwa, hiki kifaa kilitumiwa kwa ajili ya kuendesha ng'ombe katika kilimo. Unaweza ukasoma kwa wakati wako Waamuzi au ukisoma Waamuzi 31, lakini pia ukisoma Pia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 20 mpaka 21 pia inataja habari ya mchokoo, kwamba inataja kwa habari ya mchokoo. Kwa hiyo ni jina ambalo lilitumika kama zana ya kilimo za shambani kwa ajili ya kutoa tope katika majembe ya kulimia, lakini pia ilikuwa inafanya kazi kwa ajili ya kuongoza bali yule ng'ombe anapolima na jembe la plau, kwamba akiona ng'ombe anataka kuchepuka, ambacho kilitumika katika kilimo kilitumika pia katika ufugaji, kwamba pia kutoa tope, kwamba tunafahamu wale wanaolima kwenye udongo ambao wa mfinyanzi, wakati mwingine ule udongo unashika kwenye jembe, kwa hiyo ilibidi utumike mchokoo kuchokonoa ili kuweza kutoa ule udongo ambao unakuwa umeganda katika jembe. Lakini baada ya mchokoo huu kutumika kwenye kitabu cha Waamuzi, tunaona sasa neno mbadala, metaphorically, kwamba unajua Biblia kuna maneno ambayo inatumia metaphorically kwa mbadala, ikielezea maana hii lakini katika maana nyingine, ikielezea jambo lile lile. Kwa hiyo tunaona metaphorically neno hili la mchokoo linatumika katika kuelezea mambo makubwa mawili. Tunaona kwenye Agano la Kale na moja kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale unaliona kwenye Mhubiri sura ya 12 ule mstari wa 11 inaeleza habari ya mchokoo, kwamba mchokoo unalinganishwa na maneno ya hekima kutoka kwa viongozi wenye hekima, kwa maana hicho ndicho ambacho kinalinganisha. Unaposoma mwandishi yule mwandishi wa Mhubiri anachukua huu mchokoo, hii ncha jinsi ulivyokaa na ncha yake unalinganishwa na maneno yenye hekima kutoka kwa viongozi wenye hekima. Kwenye Mhubiri 12:12-11 anasema mfano wa michokoo na kama misumari iliyobongomewa sana ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko. Yale maneno ya viongozi wenye hekima yanapoingia ndani ya watu yanaingia kama msumari, sawa sawa, na anaingia ndani ya moyo wa mtu. Sasa Biblia inachukua ni kama mchokoo. Lakini kwenye Agano Jipya neno mchokoo tunaona linatumika na Yesu mwenyewe. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 ule mstari wa 14, Paulo anaelezea jinsi alivyookoka, jinsi alivyokutana na Yesu. Sasa Yesu alimwambia, aliuchukua mchokoo katika maana alichukua mchokoo katika maana mbadala. Inasema kwamba hapa anatumia mfano wa mchokoo katika hali ya kiroho kuonyesha yule mtu anayepinga ukweli wa neno la Mungu ni sawasawa na mtu anaopiga teke nini? Mchokoo. Ndio maana sasa Yesu anamwambia Sauli kwamba ni kama kupiga kitu chenye ncha kali au mchokoo, kwamba maana yake kitu gani kitakachotokea ukipiga teke kitu chenye ncha kali? Maana yake utaumia nini? Wewe mwenyewe. Sasa na mtu ambaye anayepinga, maana yake alikuwa anamueleza Sauli kwa nini analipinga neno la Mungu. Kupinga neno la Mungu ni sawa na kupiga teke nini? Mchokoo. Unaumia wewe mwenyewe, utajiumiza wewe mwenyewe. Sasa huo ndio mchokoo au konzo la ng'ombe. Sasa mchokoo huo ambao ni konzo la ng'ombe tunaona linatumika kama silaha, lakini silaha hii ni silaha duni sana ambayo katika hali ya kawaida inaonekana sio kitu cha kuweza kuleta madhara kikasababisha hivyo, lakini tunajifunza kitu kikubwa sana kwetu sisi waamini wa kanisa la sasa. Tunajifunza nini? Kama nilivyosema kwamba Mungu hutumia silaha zinazoonekana kuwa duni machoni pa watu au machoni pa watu wasioamini ili kutenda nini? Makuu. Sasa nataka leo nikuletee hizo silaha sasa ambazo Mungu anazitumia. Tukiacha huo mchokoo au konzo la ng'ombe, ziko silaha ambazo zinalinganishwa na mchokoo. Kumbuka kwamba mchokoo haukutengenezwa kwa vita, lakini ulileta nini? Matokeo kwenye vita. Kwa hiyo katika hali ambayo siyo ya kawaida. Kwa hiyo hapa nakuletea aina ya silaha duni katika macho ya watu na jinsi zinavyotumika katika kutenda makuu.
Maisha yetu siku zote kama waamini tunapita katika vita, tunaishi katika vita kama ambavyo wana wa Israeli walivyopita, walivyoishi katika vita. Sasa ziko silaha mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia, lakini ziko silaha ambazo mara nyingi hatujaweza kuzitumia na pengine zikaonekana kuwa ni duni sana. Hata mara nyingine hata sisi wenyewe hatujazitumia kwa sababu tumeona kama ni duni sana, lakini ndizo silaha ambazo zinaleta matokeo makubwa. Amen. Kama ulivyo mchokoo au konzo la ng'ombe. Silaha ya kwanza, nataka nikupitishe kwenye hizo silaha sasa kwa haraka haraka. Silaha ya kwanza inaitwa silaha ya sifa. Silaha ya sifa. Silaha ya sifa. Silaha ya sifa maana yake kumuinua Mungu katika uwanja wa sifa. Kumuinua Mungu katika uwanja wa sifa. Unajua silaha hii ya sifa, yani kuna vitu ambavyo watu wa Mungu tunaweza tukavifanya mbele za watu wasiookoka ikaonekana ni kichekesho kabisa. Sawa sawa. Kwa kama vile ambavyo unapita katika shida alafu unamsifu Mungu. Halo? Katika macho ya watu wasioamini ni kitu kiko tofauti kabisa. Kwamba unamsifu Mungu katikati ya vita. Unamsifu Mungu wakati mambo yako moto. Unamsifu Mungu wakati kila kitu hakijakaa vizuri. Unamsifu Mungu wakati mapambano makali katika ndoa yako yanainuka. Unamsifu Mungu wakati mapambano makali katika eneo lako la kazi yanainuka. Unamsifu Mungu wakati mapambano makali katika eneo lako la biashara yanainuka. Katika familia yako yanainuka. Yako mapambano makali. Kuna nyakati tunapita katika mambo magumu sana. Unamsifu Mungu wakati kuna maumivu makali katika mwili wako yanachoma, lakini unamsifu Mungu. Katika hali ya kawaida sio kitu rahisi, si ndio? Halo? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo silaha hii ya sifa, wapendwa, silaha ya sifa tunapotumia wakati mwingine mtu, hebu fikiria, yani unapita katika shida kubwa, alafu watu wanakuta unaambia Mungu, unamsifia, unamsifu Mungu. Unajua kila mtu anaweza akakucheka, halo? Akaona huyu mtu pengine hana akili sawa sawa. Nikupe mfano mmoja wa kitu kilichowahi kutokea. Ni silaha ambayo ina nguvu sana, lakini inaonekana kama ni duni sana. Yaani kwa mtu asiyeamini ataona kama ni wewe ni hopeless. Cha kweli kilichotokea kabisa. Huyo mama alikuwa amevamiwa na majambazi. Na wale majambazi wakavunja mlango wakaingia kwake. Na majambazi wale walitumwa tu kwa ajili ya kumuua. Hawakwenda kwa ajili ya kuiba chochote. Yaani unajua kuna watu wanatumwa kwa ajili tu ya kumuua mtu. Kwa hiyo wakasema sisi tumekuja kukuua, tumetumwa, wala hawakutaka kumficha. Lakini kosa waliofanya wale watu, wakamwambia yule mama, sali sala yako ya mwisho. Nafikiri hata wewe umesha kusikia kisa hiki. Akamwambia sali sala yako ya mwisho. Sasa omba kama unasali, sali sala yako ya mwisho. Hiyo ndio ilikuwa kosa kubwa waliotumia wao. Yule mama badala ya kuomba au kusali kama walivyomwambia, akaingia kwenye maombi ya sifa. Sawa sawa. Fikiria watu wameshika mapanga wanataka kukumaliza, alafu akaingia kwenye maombi ya sifa, akaanza kumuinua Mungu. Wewe Mungu ni mkuu. Tuko sawa sawa. Mungu wewe ni mkuu, mweza yote. Walitegemea yule mama angeanza kububujika na machozi huko anaomba lakini msaada, lakini yule mama akaingia kumsifu Mungu wake. Akaanza kumuinua Mungu wake. Akaanza kwa kumsifu, akaingia kwenye nyimbo za kusifu. Yaani ndio maombi yake ya mwisho, aliamua fanya maombi ya mwisho ni ya kumuinua tu Mungu, kumsifu Mungu, wala hafanyi kitu kingine. Ngoja nikwambie, akiwa amefumba macho yule mama, amezama katika sifa, kuna kitu kilitokea ambacho cha ajabu sana. Kuna kitu kilitokea ambacho cha ajabu sana. Wale majambazi ghafla wakajikuta wanapigwa mijeledi na mtu ambaye wasiomuona. Sasa wanashangaa watu wana fimbo zinatua kwa wale majambazi, wanahangaika, wakaanguka chini. Wakaanza, yule mama akafumba macho aoni, yeye kazama kwenye sifa, hajui kinachoendelea. Wale watu wanapoendelea ndivyo ambavyo wale watu viboko vinaendelea. Wanapoendelea ndivyo ambavyo vile viboko vinaendelea. Majambazi wakaanza kupiga kelele, tuache. Sasa yule mama anafungua macho, anashangaa watu waliokuja kumuua wametupa mapanga pale, wametupa visu pale, kila mmoja anaruka. Na yeye mwenyewe anayewapiga hamuoni.
Sawa sawa. Kuna mambo magumu ambayo kwako wewe katika maisha yako unayapitia. Wewe msifu Mungu. Huhitaji kumlaumu mtu. Huhitaji kupiga kelele kwa ajili ya mtu mwingine. Huhitaji nini? Wewe ingia kwenye maombi ya sifa, na maombi ya sifa kwa yule mtu anayekuona ataona kama ni upuuzi, lakini nakwambia hiyo ndiyo nguvu yako. Yaani hiyo ndiyo nguvu yako, hiyo ndiyo itakaye kutoa. Nataka nikupe mifano kwamba tunaposema maombi ya sifa, maana yake ni kumsifu na kumuinua Mungu katika uwanja wa vita. Sawa sawa? Katika, unajua ni rahisi kusifu ukiwa umeshiba, eh? Rahisi kusifu ukikuta, ni rahisi kusifu wakati umeshiba, sawa sawa. Lakini ni vigumu kusifu wakati katikati ya vita, yani sawa sawa. Sasa wewe badilisha ile hali katikati ya vita, sasa sifu. Amina, eh? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nataka tuone mifano kwenye Biblia. 16 ule mstari wa 25 mpaka 26. Kina Paulo na Sila wako gerezani, wamepigwa mijeredi, wameumizwa tena mijeredi wakiwa wamevuliwa nguo, alafu wakatupwa gerezani, wamefungwa huko minyororo, wako gerezani huko. Hawa watu hawakuanza kulia. Yaani kumbuka watu walikuwa kwenye vita. Yaani wakiwa gerezani ambao ndio vita, hawa watu walianza kuomba na kumsifu nini? Biblia inasema wakaomba na kumsifu Mungu. Kwa hiyo hawa watu wakaingia katika maombi ya sifa. Wakaingia kwenye maombi ya sifa. Kwa hiyo wakaanza kumsifu Mungu. Wakaanza kumwimbia Mungu. Wakiwa wanamsifu Mungu katikati ya maombi ya sifa, wale watu wote wanashangaa. Biblia inasema yani wale wafungwa wengine walikuwa wanashangaa, wanawaangalia. Ngoja nikwambie, unapoingia kwenye maombi ya sifa, hata adui atashangaa kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo wakati wale wanashangaa, kuna kitu kikatokea katikati ya maombi ya sifa. Mungu akashuka, nguvu za Mungu zikashuka, tetemeko likashuka. Katikati ya sifa, ghafla tetemeko likatokea la ardhi, milango ikafunguka yenyewe, milango ya gereza ikafunguka, hali minyororo ikaanguka yenyewe. Katikati ya sifa hakuna aliyeingia kufanya chochote zaidi ya Mungu mwenyewe kushuka na kuingilia kati. Unapoingia katika maombi ya sifa, unamfanya Mungu mwenyewe ashuke. Ngoja nikwambie, maombi yanamfuata Mungu aliko, lakini sifa zinamfanya Mungu atoke kule aliko ashuke na kutembelea katika uwanja wa vita. Na Mungu akishuka katika eneo la uwanja wa vita, kuna matokeo yanatokea, na matokeo hayo yatastaajabisha watu. Haleluya, haleluya, haleluya! Wangapi wananielewa? Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Iliyopita kwenye Yoshua sura ya 6:1 mpaka 20. Unaona pale juu habari ya ukuta wa Yeriko. Unaona wale watu kuzunguka tu ukuta wa Yeriko, kuta zikafanya nini? Zikaanguka. Ile kuzunguka na kusifu tu, kuta zenyewe zilianguka. Lakini pia mfano mwingine kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, 20, 20, 21, tunaona kama Mungu afanye na maombi ya sifa inaonekana ni upuuzi kwa watu. Maombi ya sifa au kumsifu Mungu kunaonekana kama ni kitu kisichokuwa na maana, lakini katika ulimwengu wa roho kina maana sana. Sasa hii silaha ya sifa ina kazi gani? Kazi ya kwanza ya silaha ya sifa, nataka nikupe kazi. Inavuruga mipango ya adui. Unapoingia kwenye, unaitumia hii silaha ya sifa katikati ya uwanja wa vita, ni kama unatumia konzo la ng'ombe. Unapotumia silaha hii kama konzo la ng'ombe, yenyewe peke yake inavuruga mipango ya adui. Yaani sifa zinavuruga mipango ya adui. Kwa nini? Adui unachokifanya sicho ambacho adui alikitegemea. Halo? Unajua adui anapokufinya anategemea unafanya nini? Unalia, si ndio? Hivi mtu akakupiga hivi, unafikiri atafurahia zaidi kitu gani ukikifanya? Ukilia, si ndio? Sasa fikiria mtu unampiga alafu anacheka. Unajua kwanza unamchanganya, eh? Wewe unampiga kofi alafu wenzako anacheka. Yaani anafanya opposite, kitu cha tofauti kabisa na kile ulichotegemea. Tayari kina Inamvuruga. Maombi ya sifa yanamvuruga adui. Ukitaka umvuruge adui asielewe kitu cha kufanya, wewe ingia kwenye kumsifu Mungu. Alitegemea kwamba utalia, alitegemea kwamba utaomba msaada sana, alitegemea kwamba utachanganyikiwa sana, lakini unapoingia kwenye sifa unamvuruga adui. Maana yake unamvuruga yale mipango yake. Kumbuka kwamba anapofanya anajua anakwenda hatua kwa hatua, nitampiga, atakapolia nitafanya hiki. Unafanya kitu cha opposite, maana yake hujafanya kile alichotegemea. Kwa hiyo kinavuruga mipango ya adui. Kama alipanga akumalize, anachanganyikiwa. Halo? Maombi ya sifa. Fanya kitu cha tofauti kabisa, kuvuruga mipango ya adui. Lakini maombi ya sifa yenyewe pia yanaleta ule uwepo wa Mungu mahali pa vita. Yale maombi ya vita haya, au tunasema silaha hii ya vita inapotumiwa yenyewe inamleta Mungu pale kwenye eneo lenyewe la vita. Kama ambavyo ilivyompeleka Mungu pale pale kwenye vita mpaka milango ikafunguka yenyewe, ndivyo ambavyo inamleta Mungu katika eneo la vita. Na milango ya gereza itafunguka, milango ya kiuchumi inafunguka, milango ya uponyaji inafunguka, milango ya matatizo ya kifamilia inafunguka, milango iliyofungwa inafunguka. Kupitia kwenye maombi ya sifa, kuna mambo yaliyofungwa yanafunguka katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Tumia silaha ya sifa. Katikati ya vita, katikati ya maumivu makali, wewe anza kumsifu Mungu. Huhitaji kulia, huhitaji kulaumu mtu. Ingia hapo. Twende kwenye silaha ya pili. Silaha ya pili inaitwa silaha ya maombi, persistent prayer. Persistent prayer, ile silaha ya maombi yale ya mfululizo, yale maombi. Lakini pia maombi haya wakati mwingine tunaita yale maombi haya, maombi tunayasema sio yale maombi ya kawaida, tunaita yale maombi ya vita. Unajua yako maombi ya vita na maombi ya kawaida, sawa sawa. Sasa katika vita tumia maombi ya nini? Ya vita. Yale maombi ya vita ni maombi yale mfululizo, ni maombi ambayo unaomba mpaka kitu kitokee. Unajua tumezoea sana huwa tunaomba tunakata. Unaomba unakata. Hamna kukata. Unaendelea kuomba. Unaendelea kuomba, endelea kuombea mpaka kitu kitokee. Mpaka kitu na maombi, silaha ya maombi, tunasema maombi yanayofanywa kwa bidii. Kwanza silaha ya maombi ina sifa gani? Ya kwanza inahusisha bidii. Lakini silaha hii ya maombi, kitu cha pili, inahusisha kujirudia rudia. Inahusisha kujirudia, yani unarudia rudia, yani unaendelea kurudia rudia. Lakini silaha ya tatu una kuomba bila kukata nini? Tamaa. Sawa sawa. Unaendelea kuomba, hukati tamaa, unaendelea. Maana yake unamchanganya adui. Maana yake adui siku zote anajua kama akikuchokonoa utaomba. Lakini anajua pumzi yako ni nini? Ni ndogo. Utaomba ni kama moto wa mabu. Umeshakata. Sasa akiona unaendelea unachanganya, hajui sasa adui afanye nini, unamchanganya, anashindwa kujua. Unapomchanganya ndipo ambapo upenyo unapotokea kwa ajili yako. Kweli silaha ambayo adui inaleta kama ni kichekesho. Fikiria, yani fikiria mtu anakuta katikati ya vita kali kama hiyo, alafu unaomba. Halo? Katikati ya vita kali kama hiyo, alafu unaomba, unaomba, unaomba. Nakumbuka tunaposema silaha hii, sisi wa Tanzania tunaweza tukakumbuka vizuri. Miaka mingapi iliyopita tu hapa tulikuwa na tatizo la ugonjwa wa corona. Tunafahamu katika nchi yetu ya Tanzania, corona ilikuwa ni tishio kubwa sana. Liliua watu wengi. Kipindi kile inapotokea corona kwa mara ya kwanza, ilianza kule ambako watu wanapokimbilia. Ndio shida ya corona. Yaani ilikuwa, watu walio wengi wakipata shida ya magonjwa huwa wanakimbilia Ulaya, India kutibiwa. Sasa corona ilianza huko huko wanakokimbilia watu kutibiwa, ndio watu walikuwa wanakufa kuliko mahali pengine. Nakumbuka mimi nilikuwa Marekani kipindi hicho.
Kila kitu kilifungwa. Marekani ulikuwa huwezi kuona watu wanatembea tena, maduka yamefungwa, watu wanatakiwa kujifungia ndani, watu wanakufa kama kuku, yani kama vile kuku wale kuku hawa kuku wa kisasa wakianza kufa unaona wamelaliana. Kwa hiyo watu walikuwa wanakufa, yani ilikuwa ni tishio la ulimwengu mzima, ilikuwa ni tishio ambalo hakuna mahali ambako hapakutikiswa. Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni vita kubwa sana. Lakini kuna kitu kilichotokea katika nchi yetu ya Tanzania ambacho mpaka leo kimetengeneza historia. Rais wakati huo hayati Magufuli akaamuru tuwe na maombi ya siku ngapi? 3. Taifa zima tuingie kwenye maombi siku 3. Sijajua alipata ufunuo wapi. Na ni rais pekee duniani aliyepata ufunuo huu. Hakuna kiongozi mwingine duniani aliyepata ufunuo kama huo. Ngoja sasa kuonesha kwamba kuna silaha ambazo zinaonekana kuwa kama ni duni, zisizokuwa na sababu, lakini zina nguvu. Alipotangaza mfungo mpaka majirani zetu walitucheka. Unaelewa vizuri? Kama mtakumbuka vizuri, tulichekwa. Kenya hapo walitucheka, watu walitucheka, wanasema watu ni wajinga. Yaani badala ya kujifungia ili kujikinga na corona, unaambia watu waende makanisani wakaombe. Wakati kwao mpaka ibada zimefungwa, hakuna watu wanaokwenda kanisa. Nakumbuka mimi nilikuwa Marekani, hata ibada nilienda kwa ajili ya huduma, yani mpaka huduma ilisitishwa. Maana yake huwezi, utamfanyia ibada wapi? Utafanya semina wapi? Lakini hapa Tanzania Magufuli anasema nendeni kanisani. Nakumbuka kuna baadhi ya wachungaji waliokuwa waoga walifunga kusema, nyinyi wachungaji fungueni makanisa, waacheni washirika wakaombe. Kama nyinyi mnaogopa kaeni nyumbani, lakini fungueni milango watu waombe. Kwa hiyo akasisitiza watu waende makanisani wakaomba, wafunge na kuomba. Tendo la kufunga na kuomba, tulipoomba, nataka nikwambie, siku ile ya mwisho tulipomaliza haya maombi, vile vituo vyote ambavyo vilikuwa vimewarundika watu wenye dalili za corona vilifungwa, watu wakatakiwa warudi manyumbani mwao, watu tukachanganyika, tukasema sasa corona imeisha, imeisha, tukaanza na maisha mapya. Watu walitucheka, majirani zetu walitucheka, lakini sisi corona ndio tuliiachia hapo. Katikati ya uwanja wa vita, omba maombi mfululizo. Omba maombi ya vita. Maombi yanamfanya adui akucheke, aone kama namna gani. Wao waliendelea kufa, makanisa yalifungwa, kila kitu, watu walikufa, lakini sisi Tanzania tukashangaa tunadunda, maisha yanaendelea. Na kitu kile kile alichosema Magufuli ndicho kilichotokea duniani. Akatuambia mnatakiwa muone corona kama ugonjwa wa kawaida ambao tunaweza tukaishi nao, na mwisho wa siku dunia nzima ikaadmiti kwamba tuchukue corona kama ni kitu cha kawaida, na corona ikaishia hapo. Halo, hebu tumshangilie Mungu kupitia kwenye maombi. Unapopita katika shida ukaomba persistent prayer, ukaendelea kuomba yale maombi ya mfululizo ya vita, nataka nikwambie adui anataka kuona wewe ni mjinga sana, atakuona kama wewe huna akili, lakini ndani ya neno lile ndiyo nguvu yako, ndani ya jambo hilo ndiyo uponyaji wako. Ngoja nikupe mfano kwenye Biblia. Mfano wa kwanza, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka 11. Hapa tunaona kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza, unaona kanisa la kwanza na kitu gani kinatokea? Petro yuko gerezani. Amefungwa gerezani, na kanisa, Biblia inasema likamuomba Mungu kwa juhudi. Likamuomba Mungu kwa nguvu, kwa juhudi. Kitu gani kilichotokea? Malaika akamtoa Petro kwa namna ya miujiza kabisa. Unapoingia kwenye maombi haya, unaruhusu miujiza kutokea. Haleluya wapendwa. Muujiza wako upo kwenye haya maombi, unatakiwa kuyaomba maombi ya vita. Usikae unapiga kelele unasononeka, usikae unalaumu watu. Wengine wanapata matatizo wanalaumu waume zao, wengine wanapata matatizo wanawalaumu wake zao, wengine wanapata matatizo wanawalaumu wachungaji. Usipoteze muda wa kulaumu watu, ingia kwenye maombi ya vita, utamuona Bwana akifanya. Mfano mwingine unaona kwa Yesu mwenyewe. Ukisoma Luka 18:1 mpaka 8. In fact pale kwenye mfululizo ndio ilikuwa namba 1. Unaona Yesu mwenyewe anatoa mfano ule mwanamke mjane ambaye alimwendea kadhi dhalimu, jinsi alivyomwendea anapoelezea kuomba bila nini? Bila kukoma. Alipomwendea yule kadhi dhalimu alifungua na akafanya. Mfano mwingine tunaona ule mfano wa tatu, Malkia Esther, wakati taifa la Israeli na Malkia Esther.
Unaona Hamani amedhamiria kufanya vitu vibaya. Amedhamiria kumwangamiza Mordekai pamoja na taifa zima la Israeli. Lakini Mordekai anapoenda kutaka msaada kwa Malkia Esther ambaye alikuwa ni Mwisraeli, ameolewa na mfalme wa Ahasuero, Malkia Esther akasema mwende mkafunge siku 3. Hawa watu waliingia kwenye nini? Kwenye maombi ya vita siku 3 mfululizo. Zile siku 3 zilipindua meza. Haleluya, haleluya. Ukiingia maombi ya vita yatapindua meza. Hivyo vitu vilivyofungwa kwa ajili yako vitafunguka. Familia yako iliyofungwa itafunguka. Watoto wako waliofungwa watafunguka. Wazazi wako waliofungwa watafunguka. Biashara yako iliyofungwa itafunguka. Unachotakiwa, ingia kwenye maombi. Maajabu yakatokea. Haleluya, haleluya. Meza ikapinduliwa. Meza ikapinduliwa. Mordekai ambaye alitakiwa sasa kuweza kuangamizwa akainuliwa, akapewa heshima kubwa. Sawa sawa. Hamani ambaye ndio alikuwa adui wa taifa la Israeli, ambaye ndio alikuwa anawadhamia vibaya, huyo akajikuta ule mti ambao alimwandalia Mordekai kumtundika ukamtundika yeye. Nataka nikwambie, unapoingia katika maombi ya vita utapindua meza. Kila ambacho adui amepanga kwa ajili yako ataangamia yeye. Mchimba mashimo atatumbukia mwenyewe. Mashimo aliyochimbwa ili wewe utumbukie, hautatumbukia, atatumbukia yeye mwenyewe. Mtego uliotegwa kwa ajili yako utamnasa mwenyewe. Yale yote yaliyofanyika yata break fire, yatamrudia mwenyewe. Nataka nikwambie, kila kilichotendeka, kilichopangwa kwa ajili yako hakitaendelea. Maombi ya vita yatageuza uteka wa maisha yako. Maombi ya vita yatageuza uteka, uteka katika mwili wako uliochoka, uteka katika biashara yako iliyochoka, uteka katika familia yako inayoangamia. Kila kitu kitageuzwa kupitia kwenye maombi ya vita. Shike mkono jirani yako, mwambie ingia kwenye maombi ya vita. Mwambie ingia kwenye maombi ya vita. Shida kubwa ni kwamba unaomba kidogo unaacha. Wewe endelea kuomba mpaka kitokee. Sawa sawa. Namna silaha hii inavyofanya kazi. Namna gani silaha inafanya kazi? Inafanya kazi kwa namna ifuatayo. Moja, inavunja zile ngome za shetani. Maombi ya vita yanavunja ngome za nini? Ngome za shetani. Kila kitu kinavunjwa. Ukisoma kwenye ile Yeremia, sasa nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa. Sawa sawa. Amekuweka kubomoa, kuharibu, amekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu. Kwa yale maombi ya vita yanabomoa kila aina madhabahu iliyojengwa kwenye familia yako. Maombi ya vita yanavunja, yanabomoa kila aina ya vitu vibaya ambavyo vimepandwa katika familia yako, vimepandwa katika biashara yako, vimepandwa kwa ajili ya watoto wako, zimepandwa kwa ajili ya mume wako. Kama kuna roho zinazosumbua familia yako, nataka nikwambie maombi ya vita yanang'oa kila aina ya roho iliyopandwa na kusimama katika familia yako. Lakini maombi ya vita hutoa pia mwelekeo wa kiroho. Unapoingia kwenye maombi ya vita, persistent prayer, sio tu maombi hivi, yale maombi ya mfululizo, maombi mfululizo, unaomba, unatembea, unaomba, yaani wewe ni kuendelea kuomba tu. Haya maombi yanatoa mwelekeo, yanatoa mwelekeo wa kiroho, yanakupa mwelekeo, uelekee wapi? Sawa sawa, amina. Kupitia kwenye maombi ya vita yanakupa mwelekeo, namna gani uelekee na wapi uelekee ili kupata suluhisho lako. Lakini pia maombi ya vita, tatu, maombi ya vita yanafungua milango iliyofungwa. Ile milango iliyofungwa, adui amefunga kwa ajili ya elimu kwa ajili yako, adui amefunga kwa ajili ya uchumi kwa ajili ya familia yako. Ile milango iliyofungwa itafunguka katika jina la Yesu. Huwa napenda kusema shetani apende asipende itafunguka. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tamka baada ya kusema shetani apende asipende, milango itafunguka. Shangilie Bwana.
Akasema huyu mtu amechanganyikiwa, kama vile ambavyo Hana alipokuwa anaomba mpaka akasema huyu mtu, mke wangu yamkini amechanganyikiwa huyu. Haleluya! Yamkini hawa watu wamelewa. Kwa nini? Maombi ya namna hiyo kwa mtu asiyejua anakuona kama umechanganyikiwa. Maombi katikati ya vita, unapoomba anakuona kama wewe ni mlevi. Lakini ngoja nikwambie, lakini katika Bwana hiyo ndio nguvu yako. Katika Bwana huo ndio ukombozi wako. Katika Bwana huo ndio ushindi wako. Silaha ya tatu ambayo inaonekana kama ni upuuzi, silaha ya upendo, the weapon of love. Silaha ya upendo. Unajua shetani anapokutendea mabaya anategemea unafanya nini? Unalipiza nini? Kisasi. Sawa sawa. Anapokukanyaga anategemea utarudisha nini? Kofi. Anategemea na wewe utakanyaga zaidi, ili ukisha kanyaga, ukisharudisha, ili aongeze bomu la pili. Sawa sawa. Ili aongeze bomu la pili. Sasa akashangaa amekukanyaga, unaambia Mungu akubariki. Yaani utakuwa umekwisha mchanganya kabisa. Sasa haelekei, hajui aelekee wapi. Halo? Yaani hapo unamchanganya, yaani network zinakata kabisa. Hapa hajui aelekee wapi, maana alitegemea jino kwa jino na sasa sio jino kwa jino tena. Silaha ya upendo. Silaha ya upendo. Warumi 12:20-21, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Warumi 12:20-21. Maana yake ni nini? Kwamba kumbe silaha hii inaonekana kama ni duni. Tena mtu mwingine anasema huu ni nini? Anasema huu ni ujinga. Unajua Yesu wakati ulipomvamia, kitu cha kwanza kuna mwanafunzi mmoja akashughulika kuhakikisha kwamba anamlinda bwana wake, akamkata mtu nini? Sikio. Yesu alifanyaje? Akalichukua, akalirudisha. Tuko sawa sawa. Kumbe vita yetu sisi hatuendi huko. Hatuendi huko tunakoenda. Sisi sio jino kwa jino. Sawa sawa. Sisi sio kofi kwa kofi. Sisi katika kofi tunajibu kwa upendo. Yuko mwanamke mmoja, yuko mama mmoja, huwa napenda sana kwenye silaha hii ninapoizungumzia kutoa ushuhuda huu. Ni ushuhuda pia halisi pia ambao uliwahi kutokea. Huyu mama alikuwa anakaa nyumba moja katika nyumba ya kupanga. Akiwa amepanga katika nyumba hiyo, na alikuwa ameokoka. Na wale wapangaji wengine wote walikuwa hawajaokoka. Hivyo, yani wanaweza kaamua kumzungumkia wote. Yani wote sasa wanamkaribia, huyu anatukana, kila mtu tukana. Licha hivyo kuna ule ugomvi wa wanawake wa mafumbo wa kuvaliana kanga za mafumbo. Iko sawa sawa. Sasa lakini akawa anaonyesha tu upendo. Kuna siku moja mmoja kati ya wale wa mama mtoto wake akaugua ghafla. Baada ya kuugua ghafla akamkimbiza hospitali ya Muhimbili. Mtoto kafika pale. Sasa kwa sababu taarifa haikuwepo ya kutosha kabisa, aliwaaga wale wenzake waliozoeana, jamani, mwenzie mtoto leo hakulala, amechemka sana, nampeleka hospitali. Kampeleka hospitali. Sasa akiwa kule hospitalini, wapi? Unajua akamjibu, yani mkato mkato, ameenda hospitali. Ameenda hospitali. Yule mama, hospitali gani? Kaulize mwenyewe. Yaani sasa yule mama akajua kwa vyote huyu atakuwa Muhimbili. Akaamua kwenda. Shetani. Watu wanamfyolea. Watu wamempiga njia nzima sasa. Watu wamemsukuma njia nzima. Lakini Yesu anatamka maneno haya, Baba, naomba uwasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Anaonesha upendo. Amen. Wala kusema Bwana walaani kabisa. Anawaombea rehema. Anawaombea msamaha. Watu wanaomtesa ni upendo. Badala ya kulaani waliomsulubisha, alionyesha upendo na rehema kwao. Lakini ule upendo ulisababisha kitu gani? Kwa upendo huo alionyesha alionyesha pale msalabani. Leo sisi tuko hai. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wokovu wa Yesu Kristo.
Msalabani ni matokeo wa silaha ya upendo. Kama Yesu alijibu watesi wake kwa upendo, matokeo yake ile ilikuwa ni mbegu ya mtu mmoja anayekuja kuwa mashuhuri sana katika Agano Jipya na kuandika nyaraka nyingi, anaitwa Paulo. Ilikuwa ni mbegu ya Paulo kuokoka. Mpaka leo tunajisikia vizuri kusoma habari ya kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Warumi, vitabu vyote cha Waefeso. Ile ni mbegu ya kifo cha Stefano, ni maombi ya Stefano, yale maombi Mungu aliyajibu, na leo hii Paulo tunasoma habari zake. Palipo na silaha ya upendo italeta matokeo. Haleluya, haleluya, inaleta matokeo. Sasa nikueleze jinsi inafanya kazi. Ya kwanza, silaha hii inafanya kazi ya kwanza, kuvunja chuki. Inaondoa chuki, inavunja ile hali ya chuki iliyotanda katika jamii, inavunja chuki. Lakini pia inavunja, inaondoa kulipiza kisasi, ile roho ya kulipiza kisasi. Unasema kisasi ni cha Bwana. Unajua katika hali ya kawaida pasipo silaha ya upendo lazima utataka ulipize nini? Kisasi. Inaondoa ile hali ya kulipiza kisasi. Lakini silaha hii, jambo la tatu, inaponya moyo. Inaponya moyo. Ukishampenda mtu moyo wako unapona. Sawa sawa? Ukishapenda moyo wako unapona. Ukiwapenda watoto wako hata kama akikukosea moyo wako unapona. Ukimpenda mume wako hata akikukosea moyo wako unapona. Unajua watu wengi, matatizo mengi ya pressure, matatizo mengi ya msongo wa mawazo yanatokana na mambo yanayotuzunguka. Lakini silaha ya upendo inaondoa msongo wa mawazo. Silaha ya upendo inaondoa depression, inaondoa silaha ya upendo inaondoa matatizo ya pressure. Amina wapendwa. Ziko silaha nyingi sana ambazo zinaonekana ni ujinga. Silaha ya neno la Mungu. Silaha ya neno la Mungu. Hii silaha hata Paulo anaiorodhesha katika Waefeso. Lakini silaha hii ya neno la Mungu ni silaha ambayo inaonekana kama duni hivi. Halo? Inaonekana kama haieleweki hivi, kama vile ni watu wachache ambao unaweza ukaitumia. Kwenye Efeso 6:17 asema tena ipokeni chepeo wokovu, anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la nini? La Mungu. Lakini ni wangapi ambao huwa tunaitumia? Sasa maana yake nini? Kwamba silaha hii ya neno la Mungu nasema ni tendo la kuendelea kulisimamia neno la Mungu, yani ni tendo la kuendelea kulisimamia, kulikiri, kumkumbusha Mungu ahadi na kumkumbusha Mungu ahadi zake. Kwa hiyo hii silaha ya neno la Mungu inaunganishwa mambo matatu. La kwanza, unalisimamia lile neno la Mungu kama lilivyo katika maandiko, sawa sawa. Lakini la pili, unalikiri lile neno la Mungu. Kumbuka, pasipo ukiri wako huwezi kuona matokeo. Yaani matokeo ya ukiri wako ndio yanayosababisha vitu vitokee. Halo? Sasa akikukuta mtu unalikiri lile neno la Mungu, anasema katika watu wajinga huyu ndio mjinga. Lakini hapo hapo huo ndio neno la msalaba, hiyo ndio nguvu yako. Halo? Lakini la nne, unamkumbusha Mungu ahadi zake. Anasema nikumbushe tuojiane. Kuna Isaya 43:26 anasema nikumbushe tuojiane. Kwa maana yake silaha inaunganisha mambo yote matatu kwa wakati mmoja. Wakati huo huo unaendelea kulisimamia, wakati huo unalikiri neno, wakati huo unamkumbusha. Ukisoma Yeremia 23:29 inasema, je, neno langu si kama moto? Halo? Si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Tuko sawa sawa? Kwa neno la Mungu ni kama moto, neno la Mungu ni nyundo. Sawa sawa? Kwa hiyo unapoitumia lazima matokeo yaonekane. Lazima matokeo yaonekane. Ukisoma kwenye Isaya, ukisoma kwenye Isaya sura ya 38 kuna habari za Hezekia. Hezekia Anapewa taarifa za kifo chake. Isaya anampelekea Hezekia, mfalme Hezekia, kwamba tengeneza mambo yako, Mungu anataka kukuchukua sasa. Kwa hiyo anapelekewa ujumbe wa kifo. Lakini alichokifanya Hezekia, aliingia kwenye maombi. Sasa haya maombi, nachokifurahia maombi ya Hezekia, hakuwa anaomba Mungu Mungu. Biblia inasema alimkumbusha Mungu. Biblia inasema alimkumbusha Mungu. Biblia inasema alimkumbusha. Alisema, Bwana kumbuka haya. Sasa tuko sawa sawa. Anamkumbusha Mungu, kumbuka haya. Kwa hiyo unapoingia kwenye shida, unapoingia kwenye vita, mkumbushe Mungu neno lake. Mkumbushe Mungu ahadi zake. Niliwaambia watu asubuhi, ziko ahadi za Mungu kwenye Biblia hii zaidi ya 100 ziko humu ndani. Zaidi ya 100 na zaidi. Na niliwahi kuzifundisha nyingi tu humu ndani. Mkumbushe Mungu ahadi zake, simama kwenye neno lake. Mungu umesema, Mungu umesema. Tuko sawa sawa. Hakuna silaha itakayeinuka. Mungu umesema. Wewe kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Mungu umesema kwamba wewe utatubariki kapu la wewe Mungu umesema. Yaani wewe endelea kusema Mungu umesema, Mungu umesema, Mungu umesema. Unapoendelea Mungu umesema, nataka nikwambie kuna vitu vinatokea. Maana yake analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Unapomkumbusha lazima Mungu anafanya. Tuko sawa sawa? Iko mifano mingi, lakini nataka nikupe mfano tu huo. Mfano wa pili ni mfano wa Luka. Ukisoma kwenye Luka unaona habari za Yesu Kristo mwenyewe. Yuko pale amejaribiwa. Ukisoma Luka 4:1 mpaka 13, Yesu yupo kwenye kibano cha majaribu. Lakini unajua alichofanya ni nini? Yesu alichokifanya, alitumia silaha hii ya nini? Silaha ya neno. Biblia inasema Yesu akamjibu, imefanya nini? Imeandikwa. Ndio pale unaanza imeandikwa, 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 ziko pale. Tuko sawa sawa? Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Hiyo neno imeandikwa, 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 imeandikwa ndiyo iliyomfanya adui aweze kuogopa na kuondoka. Bila imeandikwa adui asingemwachia Yesu. Bila imeandikwa adui hawezi kukuachia, ataendelea kukuzunguka. Bila imeandikwa adui ataendelea kukamata watoto wako. Bila imeandikwa adui ataendelea kukamata mume wako. Bila imeandikwa adui ataendelea kukamata kazi yako. Bila imeandikwa. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unatamka imeandikwa, imeandikwa, kwa watu ni upuuzi mkubwa sana. Lakini mbele za Mungu, kwa watu, yani mbele za Mungu wetu sisi ndio nguvu yetu.
Amen.
Sisi ndio nguvu ya Mungu. Haleluya wapendwa. Sasa namna gani inafanya kazi? Inafanya kazi kwa namna ifuatayo. Moja, kwa kukemea uovu. Kemea uovu. Kupitia kwenye neno la Mungu linakemea kila aina ya uovu. La pili, kujenga, kwa kujenga imani. Unaweza kuandika andiko hili Warumi 10:17. Warumi 10:17 ndio kasome kwa wakati wako. Kujenga, inakujenga kiimani. Sasa jenga kiimani. Imani yetu inajengwa kupitia kwenye neno la Mungu. Lakini la tatu, kulinda moyo. Inalinda moyo wako. Zaburi 119:11. 119 Zaburi 11, kulinda moyo. Ya mwisho, inaongoza njia. Na yenyewe pia inaongoza njia. Zaburi 119:105. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Sawa sawa. Yenyewe inaongoza njia. Uende wapi, ufanye nini? Tunaongozwa kupitia kwenye neno la Mungu. Simama pale ulipo. Pasipo neno la Mungu huwezi kushinda vita ulionayo. Hizi ni silaha, nimekupa silaha nne muhimu sana. Inaonekana kama ni upuuzi mbele za watu, lakini silaha hizi mbele za Mungu ndio ushindi wetu. Inaonekana kama ni upuuzi kwa mtu ambaye asiyeamini. Wewe unakuta unapita kwenye shida. Yuko mama mmoja ambaye alikuwa amepata taarifa kwamba mtoto wake amemeza gome la shilingi 5. Akiwa amepewa taarifa, anakimbia nyumbani, anakuta mtoto wake amekimbizwa hospitali. Yule mama alijifungia ndani, akaanza kuimba nyimbo za sifa, akaanza kumsifu. Unajua majirani wamejaa madirishani wanamshangaa, huyu mama ni mama jeuri wa namna gani, ambaye mtoto wake amemeza shilingi 5, lakini gome la shilingi 5, lakini yupo ndani anamsifu Mungu. Ngoja nikwambie, katikati ya sifa lile gome la shilingi 5 likatoka. Katikati Sifa. Unaweza kwa watu wanakucheka, kama nilikwambia wiki iliyopita, waliokuwa wanacheka wale waliokuwa wanazunguka ukuta wa Yeriko, watu wanaweza kawa wanakucheka kwa namna mbalimbali, lakini nataka nikwambie hiyo ndiyo nguvu yako. Ukitaka kumuona Mungu, wewe msifu Mungu, utamleta Mungu pale mahali alipo, na tetemeko lazima litatokea na vitu vitatokea. Ukitaka utoke kwenye jaribu ulionao, ingia kwenye maombi yale ya mfululizo, maombi ya vita. Nataka nikwambie, shetani apende asipende ataachia. Ukitaka kumuona Mungu, ingia kwenye silaha ya upendo. Nataka nikwambie hapo utamchanganya shetani. Maanake anategemea itakuwa jino kwa jino, lakini wewe unarudisha jino kwa upendo. Nataka nikwambie ukitaka kumchanganya shetani, ingia kwenye silaha ya neno la Mungu. Zikiri na kuzisimamia ahadi za Mungu. Nataka nikwambie hapo unamchanganya shetani, haelewi afanye nini. Na hapo unamlazimisha Mungu ya kwamba afanye vitu ambavyo alivipanga kuvifanya wakati fulani. Kwa neno lile unalolisimamia unamfanya Mungu afanye kitu. Maana yake hawezi kujikana mwenyewe. Si anasema analiangalia neno lake apate kufanya nini? Kuzitimiza. Tena anasema ameikuza ahadi yake. Yaani ameikuza ahadi kuliko hata jina lake. Sawa sawa. Kama ameikuza ahadi yake na wewe ukaisimamia ahadi yake, aliyeikuza lazima Mungu anafanya kitu. Simama pale ulipo ukiwa unatafakari neno hili. Najua unapita kwenye mambo mbalimbali ambayo katika hali ya kawaida mpaka unajiona kama unaelemewa. Umejaribu kufanya mambo mbalimbali, umejaribu kujitetea katika namna mbalimbali, umejaribu kufanya mambo mengi kwa nguvu zako, unakuta mambo hayaendi. Unaona mambo hayaendi. Macho yako, tafakari ujumbe huu wa siku ya leo. Mambo hayaendi, uponyaji hautokei. Kila siku ukiamka unaona uponyaji hautokei, hali haziendi. Na wakati mwingine unaona hali inazidi kuwa mbaya zaidi kuliko mwanzo. Tumia hizi silaha nne ambazo nilizokufundisha. Ni silaha ambazo zinaonekana kuwa duni kama konzo la ng'ombe, lakini silaha hizi zina uwezo mkubwa. Na shetani anapokwenda kinyume inakuwa ni sawasawa na kupiga teke mchokoo. Shetani anajiumiza yeye mwenyewe. Hawezi, ukipiga mchokoo teke utaumia mwenyewe. Shetani anashindwa kupiga teke ukitumia silaha hizi kwa sababu ataumia mwenyewe. Nataka nikwambie siku hii ya leo, ukiwa pale ulipo, ukiwa umefumba macho yako, una jambo gani gumu unalolipitia? Una neno gani gumu unalolipitia? Nataka tafakari kwa kina hiki kitu. Tafakari, una jambo gani gumu? Wengine jambo gumu ni upenyo wa kiuchumi. Wengine jambo gumu, masomo yanakataa hayapandi. Wengine jambo gumu, familia imesambaratika. Wengine jambo gumu, uchumi hauendi. Wengine jambo gumu, mume wako haeleweki, watoto wako hawaeleweki. Kuna hali ngumu unayoipitia. Ziko silaha hizi nne. Ziko silaha hizi nne ambazo Mungu amekupa siku hii ya leo. Ziko silaha zenye kumleta Mungu katika hitaji lako. Ziko silaha zenye kuhakikisha kuna mambo lazima yatokee. Mungu ameleta neno hili ili liweze kukuponya. Inawezekana ni wewe peke yako uliopo mahali hapa ndio ambao Mungu amesema. Inawezekana ni wewe peke yako unayetafakari ujumbe uliopo hapa, Mungu ameamua kusema na wewe. Usimwangalie jirani, usimwangalie nani, jitafakari mwenyewe. Unasema Mungu amesema nami. Nyosha mkono wako pale ulipo. Mungu ameongea na wewe kwa namna mbalimbali kwenye ujumbe huu, nyosha mkono wako. Nataka nikuongoze kwenye maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili ulilolinena kwa ajili yangu. Ninakushukuru Bwana kwa silaha hizi ulizonifundisha siku hii ya leo. Silaha zangu za kiroho umenifundisha nizitumie kwa ajili yangu, Kwa ajili ya maisha yangu. Baba Mungu, ninakuomba ingilia kati, niwezeshe Bwana kuzitumia silaha hizi, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Hebu ingia kwenye maombi sasa, mwambie Mungu, mshukuru Mungu wakati ukisema hitaji lako.